Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, mapadre, watawa pamoja na walei wote ambao tumekusanyika siku hii ya leo. Baba Askofu Mkuu, poleni sana kwa msiba huu mkubwa sana. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, nitumie nafasi hii kumshukuru kwa dhati Katibu wa Baraza la Maaskofu, mzee wangu Padre Kitime, ambaye alinipigia simu na kuniambia leo nihudhurie ibada hii muhimu sana. Nilikuwa Dodoma, nikapanda ndege haraka sana kuja hapa. Sasa watu wanaweza kujiuliza, anamwamrisha mkuu wa mkoa? Mimi nimefanya kazi St. Augustine University, na aliyeniajiri kwa interview alikuwa ni Padre Dr. Kitime. Kwa hiyo jambo lolote atakalolizungumza kwangu, iwe mchana ama usiku, huwa ni neno moja tu, sawa mkuu, nakuja. Baba Askofu Mkuu, nimeona niseme haya machache kwa sababu isingekuwa rahisi kuweza kujua kila kitu kinachoendelea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Aidha, Baba Askofu Mkuu, pokea salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hivi karibuni alikuwa nchini Zimbabwe, ambapo alikutana na wakuu wa nchi za SADC kujadiliana kuhusu mambo kadhaa yanayoendelea kule Kongo. Anakupa pole sana wa Tanzania, lakini endeleeni kwa dhati kuombea heri na amani, na ili siku vita iweze kuisha kule Kongo, na ambako mapigano yale kwa sasa yamekuwa katika hali nyingine. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, naomba niseme yafuatayo kwa ufupi sana. Leo tuko hapa kwa Baba Nyasulu. Jana asubuhi wakati nimeamka pale nyumbani, nilimtazama mke wangu, nikaona nimuulize swali moja. Singizini, huwa nakuwa nimelala au nakuwa nimezimia? Akanigeukia Baba Askofu Mkuu, akakosa jibu la kunijibu. Lakini akasema, nikiwa macho mimi huwa nakuona umelala na umechukua nafasi yako kitandani. Nikamwambia aha. Kwa hiyo mimi kumbe kwa Kiingereza naitwa matter, kwa sababu matter is anything that occupies space. Lakini kamuuliza, ikitokea usiku nimezimia, ni wakati gani unaweza ukajua nimelala, kulala kwa kawaida, na ni wakati gani unaweza ukajua nimezimia? Hakunijibu pia. Lakini mimi baada ya kutafakari peke yangu, mpaka sasa nikashindwa kutofautisha kati ya kuzimia na kulala kawaida. Mwenyezi Mungu baada ya kukiumba kifo, na ndiyo maana Baba Askofu Mkuu, usiku tukilala, ukiamka asubuhi hukumbuki chochote kuhusu usiku, na ukikuta unakumbuka kuhusu usiku, ujue ukulala ulikuwa macho. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu, nimeanzia hapa kwamba maisha yetu ya saa 24 yana zaidi ya saa 8 tunafanya mazoezi kuhusu kulala kama alivyolala Baba Nyasulu. Mahubiri yako Baba Askofu ambayo umeyatoa yametupa heri kwamba kumbe ni muhimu kujiandaa nyakati zote, kwa sababu kifo ni lazima, yoyote aliye hai ataonja mauti.